Pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Si usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, chaka, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato.
Hivi Mungu yupo au ni maneno tu ya watu?
Unakujaje bila taarifa? Jibu swali.
Si nimekupigia simu ukawa upokei.
Hivi ingekuwa ni mimi ndo napigiwa hiyo simu sipokei na kata kama unavyofanya wewe ungenielewa? Wewe kunisonya mimi wewe?
Dr. Alfani, tatizo liko wapi?
Mama.
Eh?
Leo naona sasa hivi kidogo sio mbaya.
Mimi namshukuru Mungu.
Eh?
Sio vibaya sana. Sio kama nilivyokuja, lakini bado anahitaji matibabu.
Naona mnapiga story yenyewe. Mama, vipi maendeleo?
Baba, maendeleo ndio kama hivi.
Lakini joto limepungua.
Limepungua.
Sasa.
Lakini saa nyingine ndio hivyo kuna chemka chemka.
Ndio. Lakini dawa si unakunywa vizuri? Nahisi anakuletea dawa vizuri kwa wakati, si ndio? Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu utapona mama. Utapona na tupo kwa ajili yako na tunahangaika pia kwa sababu yako ili uweze kurudi katika afya yako. Yeah. Sawa. Lakini pia sasa hivi kutokana na hali yako, kwa jinsi tulivyoipigania mama, Robi, wewe ni mwanaume.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo mama inabidi asafiri.
Asafiri?
Yeah, mama inabidi apelekwe India.
India?
Yeah. Kwa matibabu zaidi, kwa sababu kwa ugonjwa wake inabidi aende kule akapate ma specialist wa hiyo tatizo lake.
Samahani dokta, samahani. Unamaanisha India hii huku India tunakujua sisi?
Yeah, India kabisa.
Michakato.
Pole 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 Junior. Pole. Pole Junior. Pole pole pole. Pole. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sema hapa kuna kitu kama
Kikohozi. Pole sana.
Asante.
Unajua nini kimekupata Junior?
Mambo ya dunia tu.
Mambo ya dunia. Hivi unajua kama mimba imetunga nje ya uzazi? Unajua eh? Sasa kwa nini unakuwa hivyo Chiri? Wewe ni binti mzuri. Binti wa Mungu, muumini mzuri sana pale kanisani. Umekuwa ukihudhuria kanisani mara kwa mara na kuona Chiri. Eh? Kwa nini umekuwa hivyo? Hivyo unavyofikiria wewe baba mchungaji akija akilisikia hili?
Amekuwa anakusifia mara kwa mara. Jillian ni binti mzuri, Jillian ametulia, Jillian amebarikiwa, ana nyumba nzuri, ana magari mazuri, anakusifia mbele za watu kwa kujigamba. Tutaiweka wapi aibu yetu? Kwa hiyo imekuwa huu uchungaji wetu ushuke thamani, watu wakija kusikia Jillian.
Michakato.
Kwa Wahindi hao unajua kwamba wanatibiwa watu moyo nini, lakini tupo pamoja.
India tena.
Hapana, usijali, ni vitu vya kawaida hivyo, kwa sababu sisi mara nyingi hapa tunapokuwa tumeshindwa au tumejaribu kusaidia kwa kila hali afu ikishindikana, na maana lazima apelekwe sehemu husika. Umeelewa eh? Kwa hiyo kinachotakiwa hapo kwa sasa hivi ni kwamba kwenda kujipanga, kuangalia masuala ya nauli, kuangalia na jinsi gani anaweza kasafiri. Sawa?
Dokta, kwa nini India tena?
Usijali jamani Robi. Mbona unakuwa na pressure wasiwasi, eh? Nilishakwambia niko pamoja na wewe. Niko pamoja na nyinyi mama.
Dokta,
Kwa chochote kile mimi niko radhi. Nitawasaidieni.
dokta, yaani hapa imeshindikana kweli. Robi,
Mama.
unanikatisha tamaa.
Hapana mama.
Mbona mama yuko vizuri Robi? Mama kinachotakiwa anatakiwa angalizi tu. Umeona? Ili tumalize tatizo lake na maana lazima aende India.
Sasa dokta, mimi nitampelekaje India mama? Ikiwa wewe mwenyewe unafahamu maisha yangu.
Pale utakapokwama niambie mimi. Sawa?
Robi, unanikatisha tamaa mwanangu.
Robi, utakapokwama popote pale niambie mimi.
Sawa.
Sawa?
Mbona ulikuwa binti mzuri, mtoaji mzuri wa sadaka?
Mimi naomba tu nisamehewe.
Usamehe. Mimi naamini Mungu ndo atakayekusamehe. Mwambie Mungu, sema na Mungu. Mungu yupo kwa ajili yako. Wewe ni binti mdogo sana. Kaa, vumilia. Utapata mume wako, utaolewa, utatengeneza familia yako. Sawa Jillian?
Sawa. Sema nakuomba. Yaani naomba kabisa mchungaji asijue hichi kitu.
Mchungaji asijue. Maybe nitajitahidi Jillian. Lakini hivi vitu sio vya kuwa navyo karibu. Pole pole pole.
Na walinipa.
Walikupa na dawa za
Shida tu ni kitu hapa kina ni yani kina kireketa, sielewi ni nini.
Okay, usijali, usijali. Ni vitu tu vidogo. Sawa. Mimi nimepita tu kukuangalia, nijue hali yako inaendaje. Sawa Jillian?
Sawa, unajua kukaa bila mume sio kitu rahisi kama mtu anavyofikiria. Unajua still mimi ni mwanadamu.
Kweli. Sana.
Ya, kwa hiyo naomba tu mchungaji asijue.
Oh, usijali Jillian.
Sawa.
Nimekuelewa.
Aya, asante.
Mungu aendelee kukubariki.
Amen.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Haya. Aya, asante.
Doreen.
Be,
Ile saa yangu umeweka wapi?
saa yako ipi?
Ile ambayo unavaa na ile cheni fulani hivi nyekundu. Naziwekaga pamoja tu sasa sizioni.
Ah, ile saa nilikuhifadhia kwenye dressing table yangu.
Usio unahamisha. Mimi nikiweka hapa ninajua kwamba hii naweka hapa nataka kuvaa safa. Eh?
Sawa.
Umesuka. Si ulikuwa umenyoa wewe?
Mm.
Au ndio mambo ya digital? Eh? Ndio nini hichi? Style.
Style, yeah. Nimependeza?
Umependeza.
Asante.
Hivi ndo sawa. Kumbuka I'm your boss. Kwa hiyo wewe ni house girl. Nachofanya mimi usiige. Style ninazofanya usifanye hata kidogo. Yaani usifanye kitu zaidi.
Sawa.
Hivyo wenyewe umekuwa hapo tutaelewana.
Asante. Ah, Vera, afu kuna mgeni wako amekaa sana huko sebuleni alikuwa anakusubiri.
Nani huyo asubuhi asubuhi?
Kennedy.
Kennedy, wacha nisubiri lakini nataka kutoka. Hivi unanionaje?
Aisee umechukiza. Hujapendeza hata kidogo.
Ila kwa roho yako hiyo naijua mimi.
Sasa kama unajua roho yangu mbaya umeniuliza hivi. Ila kiukweli mimi nakuwa mchana wakavu, hujapendeza. Lakini ukivaa ile nguo ambayo ulinipa nikunyoshee, utakuwa yaani utapendeza kweli yani.
Umeona?
Eh?
Nimefanya na wewe umefanya Hapo tu unaponikwaza, sitaki uniige. Haya, kaniletee ile nguo mwaya nije nivae nitoke. Uinyoshe vizuri, ulete nivae nipendeze. Alafu unaona ninapopata tabu. Chukua zile nguo zote zifue, zinyooshe, uzipange vizuri kwenye kabati. Napochagua sipati tabu kuanza kutafuta, sijui sikuwa upo, sijui hivi ili uje uninyoshe, umesikia?
Sawa.
Fanya fast. Alafu mgeni wewe mwambie anisubiri nijipodoe kwanza nipendeze.
Makubwa leo. Kuchangamka huko vipi? Maana siku nyingine Doreen, Doreen, Doreen. Leo Doreen. Jamani siku hazifanani. Maanake leo huyu kanichangamkia huyo. Sijui kwa nataka nini. Au nataka niulize kupendeza, sijui hajapendeza. Fanye yangu mimi. Hapa nikimaliza nende chumbani sasa.
Yaani na mimi ndo nilikuwa nashika simu nikupigie sasa hivi.
Niambie Vera. Bado uko nyumbani? Kama bado hujatoka itabidi tu upitie tu huko.
Sasa mpaka mama anatoka kwa nini hujaniambia?
Si tuko nyumbani mbona?
Si ungenipigia tu kwamba mama ameshatoka hospitali mimi nika.
Okay. Haina haja tena kwenda.
Haya bwana sinuni, sema tu nakwambia ukweli. Sababu wewe. Ah, uone.
Unavaaje leo?
Nimevaa ile gauni nyeupe.
Nyeupe nyeupe hapana.
Haya bana, naibadilisha. Mimi nikajua tu nimependeza.
Vaa kijisuruali hivi na kikoti. Kuna koti chako fulani hivi ambacho yani vipo full kama karoti karoti fulani afu vina kweusi kweusi.
Kile ambacho kimeunganika, kile kimeunganika huku juu na chini.
Ehe, hiyo hiyo. Na poa. Utanikuta nyumbani.
Haya bwana. Haya, ngoja nibadilishe. Nakumisi pia, msalimie mama.
Nani mama? Ah, nipo naye.
Ah, kumbe umekaa naye hapo hapo. Jamani, msalimie weka loudspeaker.
Acheka tu hapo. Basi poa, baadaye.
Haya basi usiweke. Msalimie, mwambie nimemisi na kuja yani.
Mpaka nguo namchagulie.
Ah, mara moja moja. Yeye mwenyewe pia ana kaida kunichagulia nguo na mimi nalipiza.
Napendana kweli.
Doreen! Sasa unaitikia mbali hivyo Doreen? Si umeniambia kuna mgeni huku? Haya mama. Je, nimuone. Nimeambiwa unanisubiri. Na mimi na safari zangu.
Mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema. Karibu kusaidieni maana nawahi hapa Robin ana shida nakwambia hapa. Nilikuwa nishajiandaa sema nimeambiwa upo unanisubiri. Umefika muda mrefu?
Yeah. Fika muda mrefu sana.
Nakusikiliza.
Okay.
Nashukuru kwa sababu unanisikiliza. Bella,
Bye.
najua ni vigumu sana kwa mwanamume ambaye anakupenda kwa dhati, especially nikiwa mimi Kennedy, kunielewa kirahisi sana. Lakini Bella, moyo wangu unaumia sana juu yako. Bella,
Nakusikiliza.
nashukuru kwa yote, ila nitaka nikuulize baadhi ya vitu tu.
Vitu gani? Na pia vinakusaidia nini? Yaani ukishajua majibu yake vinakusaidia nini?
Nafikiri ungevisikiliza alafu kisha ndio ungejua vinanisaidia nini.
Haya, zungumza.
Bella, mwanamume huyo naye huyo Robi sijui ni nani. Kweli unapata naye muda mzuri?
Sio sijui ni nani. Ni Robson.
Sawa, it's okay.
Yeah.
Unapata muda mzuri wa kuweza kukaa naye kwa ajili ya kuweza kudiscuss mahusiano yenu kama mapenzi.
Hapana, ehe. Tatizo nini kwani? Endelea, ehe. Endelea kusikiliza maswali yako. Nitakujibu yote afu mwishoni uniambie kwa nini unaniuliza hivi.
Bella, una upendo naye wa dhati kabisa?
Hey. Ha? Yaani nikwambie vipi ujue kwamba nampenda sana yani? Yaani nikwambie vipi uelewe?
Na Bella, una muda naye ambao unatosha kwa ajili ya kukaa naye hata wakati mwingine?
Hapana, kwani shida nini? Au ndio umeona hiyo utumie kama udhaifu huo, yani utafikiri kwamba yani mimi ndio nitakuja kwako. Hivyo.
Sina maana hiyo Bella.
Ah. Una maana hiyo?
Bella, mimi ni mwanamume ambaye nakupenda kwa dhati sana.
Na mimi nakuona najua wewe ni mwanaume.
Nafahamu. Lakini Bella, naomba ufahamu kwamba nakupenda kwa dhati.
Lakini sasa haufanyi matendo ya kiwanaume.
Of course.
Maana mimi ninavyojua mwanaume ni mwelewa.
Bella, please.
Yaani akiambiwa kitu, maana unafanya mambo ya mwanamke.
Nafahamu ndio. Please give me a chance.
Umeng'ang'ana, umeniganda kama ruba.
Sawa Bella. Nikuelewa vizuri sana. Lakini usinione mimi nalia kama ni mjinga au najiliza. Hapana. Nalia kwa sababu nakupenda kwa dhati Bella. Na ndio maana nadiriki yote haya kuyapokea. Naomba nikuulize Bella kitu. Sina mapungufu yoyote. Hivyo huyo uliye naye unafurahishwa na nini kwake?
Kwanza kwenye hapo hapo kwenye kulia. Hivi ushawahi kufikiria siku nikimwambia Robin kwamba mimi na wewe basi, atalia kilio gani? Atatoa machozi kiasi gani? Kwani unakuwa wewe mbinafsi? Yaani kile unachowaza wewe kwamba utaumizwa, muwaze na mwenzio.
Sawa.
Unaposema kwamba ninapata nini, nilikujibu toka mwanzo. Alichonipa mwanzo ndio hicho hicho kinachonifanya nisikate tamaa kukirudisha.
Sawa.
Hata ukinipa wewe, kuna siku kitapotea. Nitahangaika hivi hivi. Sasa si bora nibaki na niliyemzoea.
Sawa Bella, umezungumza pointi nzuri sana. Lakini siku zote mapenzi ya dhati hayawezi kupotea kwa mtu yote ambaye unampenda kutokea moyoni.
Kumbe jibu unalo. Sasa mapenzi ya dhati nilionayo kwa Robin hayawezi kupotea hata siku moja.
Hata mapenzi nilionayo kwangu mimi hayawezi kupotea kwako.
Pole, lakini sasa mimi ndio nishakwambia. Kwani huwezi kupata mwanamke mwingine? Eh?
Inawezekana.
Bwana, mimi hapo umenikuta na safari zangu. Si unakuta nishajiandaa. Unapotezea muda. Naomba uondoke. Alafu pia yani mimi niondoe kabisa kwenye akili yako. Ondoka jamani, nenda.
It's fine. I love you.
Thank you.
Vera,
Be mama.
mi naomba umsaidie sana Robinson apate kile kitabu chake, alafu msaidie mkichapishe, atimize malengo yake, ili na nyinyi maisha yenu yapate kubadilika.
Yaani mama ungejua yote nimeshafanya.
Oh?
Hey, sema tu labda hajakwambia vyote tumeshafanya, yani sasa hivi
Siri huyu.
Bado yeye tu.
Mama, sio kwamba nina siri. Unajua kuna kitu kimoja ambacho bado hakijakamilika. Umeona? Nikaona mpaka kikamilika labda ndo nikwambie. Hivi mama, kuna siku nishafanya kitu bila kukwambia? Eh?
Kama hicho tena.
Mama, sema ukweli.
Si ndio kama hicho hajaniambia.
Umeona eh? Sasa nakuuliza wakati kipo.
So hivyo. Unakumbuka kuna siku moja mama alikuja nyumbani na huzuni, nikakwambia nimepoteza bahasha yangu ambayo ina kitabu ndani.
Nakumbuka.
Basi nimekutana na Dr. Jerry ameniambia kwamba yule dada yule akimpata yule dada, Max ndo alimwachiaga siku ile hospitali. Akaambia yule dada yuko karibu, yani atampata, maana dada anaumwa. Umeona? Kwa hiyo atanikabidhi kile kitabu, kisha kutana naye, alafu baada ya kunikabidhi kile kitabu nitamletea Vera kwa ajili ya kwenda kukichapisha. Kwa hiyo sikutaka nikwambie kabla jambo halijakaa sawa. Kwa hiyo likaa sawa lazima ningekwambia. Samahani kwa hilo lakini.
Si unaona hivi vitabia vyake? Yaani sijui ukoje, tena bora mama umeona.
Sasa unajua sikiza mama, ngoja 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 ngoja.
Umeona ni mseme mbele yako.
Hivi unajua siku zote huyu, yani tukikaa hivi watatu aje kuniongelea vizuri hata siku hii. Kila siku mimi na tabia mbaya.
Eti mama kweli? Sijawahi kumsifia hata siku moja tukiwa hivi watatu kweli?
Alafu usitoshe wewe ndo unakuwa uko busy. Ila sikiza nimeambie mama, samahani. Vera, samahani mpenzi wangu. Unajua nini? Masuala ya vitabu hayana maana yana maana lakini sio kwamba yana maana sana kwa sasa hivi. Mimi naona mama, kwa nini sasa hivi tusiangalie jinsi gani wewe utafika India kwa matibabu? Kwa sababu yani vitabu sawa ni bora, lakini wewe ni bora zaidi kuliko vitabu.
Kwa hiyo naona tuanze kwanza hiyo ya India.
Mimi nadhani mama, tuangalie utaratibu jinsi gani utafika India. Swala la vitabu.
Mimi naamini tu kila kitu kitakuwa sawa. Yaani Mungu ni mwaminifu. Mama, India utaenda, utapona. Yaani mimi naamini Mungu ni muweza wa yote.
Yaani nawaacha wanangu. Kwa kweli mko radhi niondoke mimi?
Mama, tutakumisi.
Mama, mama, yani mama.
Lakini mama, kule mambo ya simu zile za kupiga tunaonana, ile live kabisa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe una mambo hivyo anayo?
Eh? Wewe vipi?
Eti kwani shida gani?
Kwani tatizo?
Safari eti kwani safari ikifika kuna shida gani kupata? Ile kwamba tunakuwa tunamuona kabisa.
Ila sasa hivi anacheka, umeona anavyocheka?
Alafu nashangaa sijui unamwonaje Vera, unamwona mdogo mdogo
Yaani kama umepona hivi.
Ananichukuliaje sijui huyu.
hivi. Oh. Wewe ndio mwenye tatizo, ishaona.
Mimi ni mtoto wa daktari bwana.
Oh.
Jamani, vipi?
Si nimekuelekeza wewe uje kwenye geti jeusi?
Yaani sasa rafiki yangu nilikuwa nachanganyikiwa. Nilikuwa nawaza sijui ni hapa au pale. Yaani nimechanganyikiwa in short.
Maana kila ninavyokuelekeza hufiki.
Lakini anyway, kikubwa tumeonana.
Sawa?
Au vipi?
Kwanza niambie, ile CD umemfikishia?
Nilivyompa tu ile DVD, ghafla alfajiri akaondoka.
Wewe.
Usishangae tu hivyo. Lakini cha kushangaza zaidi, ameondoka na gari ya mkuu.
Mazito.
Makubwa kweli.
Kwanza nashukuru kupata hizi taarifa maana nilitegemea kitu kizuri sana kutoka kwako.
Usijali ndugu yangu, maana mambo yenyewe ndo kama haya.
Yaani ila Dorcas unafanya kazi vizuri sana. Yaani sana, mimi mwenyewe napenda. Unajua ukiwa na marafiki wengi ni bora tu uhesabu ubaki na yupi.
Kweli.
Kwa sababu marafiki wengi ni wanafiki, waongo, wafitinishaji.
Sana.
Lakini wewe hapo unanipenda, ni mkweli, sio mnafiki. Alafu kikubwa kinachojenga urafiki ni ukweli tu, alafu na upendo.
Na mimi nakuahidi kitu kimoja. Tukiendelea kuelewana hivi hivi, mambo yetu yote yatanyoka na tutafanya kazi vizuri. Hautakuja kuamini.
Haki ya Mungu, unajua yaani unanipampu.
Yaani wewe acha tu. Cha muhimu ni kufanya kazi vizuri.
Kwa kweli unajua Hata sikutegemea kama utaweza kufanya hivyo.
Yeah, kweli.
Ila kwa ujasiri uliokuwa nao na upendo uliokuwa unanipenda mimi, imeweza kufika na kazi yetu imeenda bila vikwazo vyovyote.
Na huu ni mwanzo tu.
Wewe.
Yaani zote zitaenda hivyo hivyo.
Wewe.
Wewe usijali. Si unaniamini mimi? Zote zinaenda vizuri.
Ah, sawa. Lakini kuna kitu nataka nikupatie. Hiki kitu ni muhimu sana. Umeuona huu ujumbe?
Yeah, nimeuona.
Ufike sehemu husika tena kwa wakati. Na kuamini, na ndio maana nakupa kazi zangu.
Sawa. Usijali.
Kuwa mwaminifu
Kabisa. Mimi nakuahidi huu ujumbe utafika sehemu husika tena kwa wakati maalum.
Michakato.
Amini tu wakati mwingine anaweza katokea tukaongea kawaida tu na Vera. Kwa hiyo hutaki kuwa hivyo. Sawa.
Hata kama mpenzi, unajua nawishi siku moja uje unioe.
Yes! Yeah! Oh. Yaani sasa hivi najua utapata muda na mimi, yani 24/7 yani.
Hujui kitu chochote. Hata hicho kipuli ulichovaa hujui hata shilingi ngapi. Hiyo cheni unajua inauza shilingi ngapi? Sepa.
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha.